Wengi wanapuuza ndoto, wengine wanaona ni kawaida tu, lakini Biblia inatufundisha wazi kwamba Mungu anaweza kunena kwa kupitia ndoto. Katika kitabu cha Ayubu ile sura ya 33 mstari wa 14 hadi wa 15, Biblia inasema Mungu husema mara moja, mara mbili, naam, kupitia ndoto za usiku. Pia Mungu anasema na watu. Watu wengi wamekuwa wakichukulia kawaida tu ndoto ambazo wanaziota, hatimaye wamejikuta wakiona matokeo mabaya juu ya zile ndoto ambazo wamekuwa wakiziota. Leo nimekuletea ukiota hizi ndoto 10 wakati wa usiku, chukua hatua haraka kabisa. Leo naenda kukufundisha ndoto 10 na tafasiri zake, maana yake kiroho na hatua za kuchukua haraka unapokuwa ukiota ndoto hizi, ili usiweze kuona uharibifu ambao unajitokeza baada ya ndoto hizi ambazo ukiziona kabisa inakubidi uchukue hatua haraka kabisa. Na kama kabisa ni mara ya kwanza kujiunga pamoja nasi kwenye channel ya Jehova Media TV Online, bonyeza kitufe chekundu yani subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hongera sasa, nawe umekuwa miongoni mwa familia ya Jehova Media TV Online. Tazama video hii hadi mwisho, na kama kabisa utaona ndoto hata moja usiipuuze, ambao tayari moja kwa moja imeshawahi kutokea kwenye maisha yako, ambao mara nyingi huwa inajirudia sana kwenye maisha yako. Nitaenda kukuelekeza tafasiri ya ndoto hiyo na hatua za kuchukua kabisa haraka ili kuweza kuzuia uharibifu mkubwa ambao utaenda kutokea mbele yako. Ndoto ya 10, hii sio ndoto ya kawaida kabisa. Lazima hii ndoto uweze kuiepuka. Lazima ndoto kama hii uweze kabisa kuiepuka kabisa na kumwomba Mungu aweze kukuondolea hali hiyo. Kama ushawahi kuona kabisa ndoto unakula chakula, ndoto kabisa unakula chakula, unakula minofu, unatafuna, unafurahia, unakunywa vinywaji, nikwambie ndugu mpendwa, hii ni ndoto hatari kabisa. Ni ndoto ambayo inaashiria vitu vibaya kabisa kwenye maisha yako. Lazima moja kwa moja ujue kwamba hii ndoto inaashiria vitu vibaya. Kama ushawahi kuota kabisa unakula chakula wakati wa usiku kwenye ndoto yako, ujue kwamba moja kwa moja ni mashambulizi ya adui ambayo anaandaa kwa ajili yako. Unapoota kabisa unakula chakula, kitu cha kwanza kabisa ujue unakula mtaji wako. Ujue moja kwa moja kama wewe ni mfanyabiashara, ujue unakula mtaji wako ambao kabisa ni hali ambayo ni off kabisa inaenda kutokea mbele yako. Kwa moja kwa moja usifurahie ndoto ukiwa unaota unakula chakula. Watu mwingine moja kwa moja umehusishwa kwenye matambiko, unakula vyakula vya wafu, unakula vyakula na wafu. Moja kwa moja ni ndoto ambayo ni mbaya kabisa. Kwa usifurahie kuota ndoto ukiwa unakula chakula. Ulikuwa kwenye sherehe unakula chakula, nikwambie ndoto kama hiyo ni ndoto kabisa ambayo ni mbaya. Ndoto kama hiyo inaashiria kwamba wewe moja kwa moja maisha yako ya kiroho yamefungwa. Ukiwa unaota ndoto kabisa unakula vyakula na vinywaji wakati wa usiku, ujue kwamba maisha yako yamefungwa. Maisha yako wewe sasa yamewekwa kwenye roki kabisa. Lazima moja kwa moja uchukue hatua namna kabisa ya kujiondoa kwenye maisha hayo. Moja kwa moja chukua hatua muhimu kabisa. Chukua hatua ambazo zitaweza kukusaidia wewe kuweza kuondokana na hali kama hiyo, kuweza kuondokana na ndoto kama hizo, maana sio ndoto kabisa nzuri kabisa, ni ndoto ambazo ni hatari kwenye maisha yako. Moja kwa moja nitaenda kukufundisha hatua moja hadi hatua nyingine namna ya kuondokana na hali hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja unapokuwa unaota ndoto ambayo unakula chakula, sio ndoto ya kupuuzia kabisa, sio ndoto ya kuchukua kwenye hali ya kawaida, bali ni ndoto ambayo inatakiwa uweze kuiepuka kabisa. Ndoto kama hiyo moja kwa moja pia watu mwingine huwa inaashiria ya kwamba sasa wewe unakula chakula cha kiganga, unakula chakula cha matambiko, una chakula ambacho kinaenda kufifiza biashara yako, unakula chakula ambacho kinaenda kufifiza huduma yako, ni chakula ambacho kinaenda kuharibu maisha yako. Ndio maana tunaona watu wengi baada ya kuota ndoto wakiwa wanakula chakula, ni watu ambao wamekuwa wameporomoka viwango vya kiroho, pia ni watu ambao wamekuwa wakiporomoka kwenye hali yao ya uchumi, kwa sababu shetani ambacho anakitumia anakulisha chakula moja kwa moja, anakuwa anakulisha mtaji wako. Ni pale tu ambapo unajikuta unakula faida, unakula na mtaji ambao tayari uko nao, unajikuta huendelei mbele kwa sababu wewe ni mtu ambaye unakula mtaji wako. Kwa moja kwa moja ndoto kama hii sio ndoto ya kupuuza kabisa, ni ndoto ambayo inatakiwa uiepuke. Na hatua ya kwanza kabisa, kuondokana na vyakula kama hivyo au hatua kama hiyo ya kuota ndoto kuna kula chakula, hii lazima ujifunze hatua zifuatazo. Na zingatia, ndoto nyingi za kiroho ambazo zinaashiria unakula chakula huwa zinaashiria maagano. Maanake wewe unafanya maagano ya kuzimu, unafanya maagano ambayo yanaharibu maisha yako. Na mara nyingi maagano mengi, hakuna agano bila sadaka, hakuna agano bila chakula. Kwa hiyo lazima cha kwanza itolewe sadaka, lazima cha pili chakula kiliwe. Kwa unapokuwa unaota ndoto na kula chakula, ujue kwamba wewe umeambatanishwa kwenye maagano ya kuzimu, umeambatanishwa kwenye maagano ya kuzimu. Kwa hiyo usifurahie kuota ndoto ukiwa unakula chakula. Baada ya kuona ndoto hiyo, punde kabisa chukua hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza, omba kufuta maagano au kuvunja maagano. Lazima maombi yako yaambatane maombi ya kuvunja maagano au kufuta maagano. Yuko Mungu ambaye anafuta na kuvunja maagano na kuimarisha agano lake ambalo ni imara, ambalo ni agano la msalaba, agano la mwana kondoo aliye hai ambaye alikufa msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Lazima uombe kwa ajili ya kufuta maagano. Kwa baada ya kuomba kwa ajili ya kufuta maagano, moja kwa moja utaenda kuona matokeo kwenye maisha yako. Lazima uombe kwa ajili ya kuvunja au kufuta maagano kwenye maisha yako. Pia kitu cha pili, lazima uweze kufanya maombi ya kufunga na kuomba. Lazima ujijengee tamaduni ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kukataa ndoto hizo kwenye maisha yako. Kwa usifurahie kabisa unaota ndoto tu unakula chakula. Hii ni ndoto ambayo ni hatari sana kwenye maisha yako. Jitengenezee tabia ya kufunga na kuomba. Pia kingine, lazima ukemee kwa jina la Yesu Kristo. So hatuna jina lingine ambalo tumepewa. Tumepewa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, sio kwa mafuta ya manabii, sio kwa mafuta ya upako, sio kwa kukanyaga keki za upako, sio kwa kufanya kitu kingine. Lazima uombe kwa jina la Yesu. Wewe tu cha kufanya, tamka kwa jina la Yesu Kristo wa majeshi. Yesu ambaye anajibu, atakujibu kwenye maisha yako. Anachohitaji tu ni moyo wako na imani yako. Kwa moja kwa moja utakapoanza kufanya hivi vitu kama hivi, utaweza kuona matokeo kwenye maisha yako. Na kama kabisa bado hujaokoka, niambie kwenye njia ya comments, nitakusaidia kukuongoza sala ya toba na kupatia msingi mzuri wa wokovu. Utakuwa ni mtu ambaye utakuwa na maisha ya kiroho ambayo ni makubwa kabisa, kwa sababu Mungu amekukutanisha na somo hili aweze kubadili future yako, aweze kubadili maisha yako. Maana Mungu wetu ni halisi, maana Mungu wetu ni Mungu ambaye anajibu. Lazima tuombe kwa jina lake, kwa jina la mwana wake Yesu Kristo aliye hai, ambaye kwa huyo tulipata kuokolewa, tulipata ondoleo la dhambi. Kwa moja kwa moja nikwambie kwamba tukutane kwenye somo lijalo. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Share kwa mtu mmoja kabisa, uwe umefanya kutangaza neno la Mungu pamoja nami au kuwasaidia watu wengine ambao wanateseka na ndoto mbalimbali. Usikose kwenye somo lijalo ambalo ni jinsi ya kujilinda na ndoto mbaya, jinsi ya kujilinda kabisa usiweze kuona ndoto mbaya kwenye maisha yako, ili uweze kuona ndoto ambazo ni za mafanikio kwenye maisha yako, ndoto ambazo ni za kufanikiwa kiroho, kiuchumi na kifamilia kabisa. Kwa hiyo kabisa usipange kukosa kwenye somo linalofuata. Mungu wa mbinguni akubariki. Kama somo hili limekubariki, andika kwenye section ya comment amen, au somo hili limekugusa sehemu gani. Kama una swali, una oni au na kitu ambacho hujakielewa, usisite kabisa kuuliza kwenye section ya comment, nitaweza kujibu. Hizi ndio ndoto 10 kabisa ambazo ukiziota hautakiwi kabisa kuzipuuza.